Kumbe namwachia mzee kwa sababu sijatupa ngumi. Ivan, sijatupa ngumi.
Sawa.
Tupa ngumi, tupa ngumi ndio. Sio unakimbia. Hamna cha
Wewe.
Huyu ana uwezo wa kunikunja mimi. Wewe una uwezo wa kunikunja mimi. Una uwezo wa kunikunja.
Pelekee. Ivan, Ivan, kwani unanzuia? Ivan, kwani unanzuia? Kwani unanzuia? Kwani unanzuia? Kwani unanzuia? Wewe umesemaje? Wewe umesemaje? Wewe umesemaje? Ah, wewe umesemaje? Wewe umesemaje? Sasa wewe njoo nje.
Huu ni upuzi mlioniitia.
Hapo nimekwambia masuala ya kurekodi sitaki, umesikia?
Kuja watoto kama wanionyeshe kidole mimi huyu.
Wewe nishasema wewe nimeshakwambia usirekodi. Nimeshakwambia usirekodi. Hapo wewe ngoja.
Acha mwache tu. Yupo kazini.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Yupo kazini, hamna.
Wewe unasemaje?
Je, unahitaji YouTube collaboration kwa lengo la kukuza channel yako ya YouTube? Namaanisha kwa channel zote ambazo zina engagement ndogo, either subscribers ni wachache, hakuna views na wewe unakosa muda wa kufanya content, basi mimi Ivan Oneseven na Maabara ya Mahusiano tunatoa collaboration kwa wale watu ambao watakuwa wanahitaji. Hii ni huduma, hivyo unaweza kututafuta kupitia namba zetu za simu zilizopo hapo na hizi challenge zetu zote na content. Kwa hiyo tukiwa tunaposti na wewe utakuwa unapata nafasi ya kuposti kupitia mimi, hivyo utapata subscribers wa kutosha, views wa kutosha na engagement ya kutosha. Hivyo nipigie kupitia namba hizo hapo ili tuweze kuzungumza. Mama au mke, siku zote mke sio ndugu, na ndio maana mke anapita, unaweza kuachana naye leo, kesho unampata mwingine. Ila watoto wako ni damu yako, huwezi kuwapata wengine, na ukipata wengine bado watakuwa na uhusiano na wewe, na wale bado uhusiano na wao utakuwepo, hamna uhusiano unaovunjika wa mtoto. Kwa hiyo sasa hivi ukisema eti utashindwa kuhudumia watoto wako kisa mama yao amefanya moja mbili tatu, unahisi utakuwa unawatendea haki watoto wako? Huyu tayari utaachana tena kupata mwanaume mwingine, watoto watapata baba mwingine.
Umeongea sana ndugu yangu, naona mpaka mchozi unanitoka. Ni kweli visa vya baba na mama kuwaingiza watoto ni kuwapa mtihani ambao wao yani hauwahusu. Kwa hiyo tunakuwa kama tunawapa mateso tu. Yani umeongea neno moja kubwa sana. Kwanza nilikuwa nalijibu kwa hasira na jazba kama ulivyosema, lakini ukijaribu kuangalia sana hao watoto, baba kuachana na mama, mama kuachana na baba, alafu watoto wanasuswa hivyo na haipendezi. Mimi ni kuahidi na naahidi ndani ya kikao hiki kwa dhamira yangu kutoka moyoni, watoto nitakuwa nao karibu.
Shukran sana mzee wangu, lakini umenielewa kwa roho safi, sio shingo upande.
Nimekuelewa, yani umeongea kiundani mpaka nimejikuta macho yanapata tabu kidogo.
Sawa, tunashukuru, nashukuru kaka. Ukiwa kama mkubwa wa familia, naomba umpe maiki kaka, kwa yale mambo ambayo yametokea siku ile na ishu nzima ilivyo, una lipi la kusema?
Ya kusema yako mengi, ila lengo ni kufikia mwafaka, kwa sababu ukiangalia asilimia ya mambo yote hayo, mimi ndo nilikuwa kama mlengo wenyewe. Yaani mimi ndo nilionekana naumwa, mimi si ndo na matatizo, mimi na nini. Lakini kiukweli kama tulivyozungumza kwamba hatutaki kurudisha tena nyuma, maana tunapozungumza tena maneno haya yanaweza tukarudisha tena nyuma, afu ule mwafaka usipatikane. Tusimame pale pale katika lengo, tujue tunazungumzia kwamba swala zima ni mwafaka. Kiukweli mimi nimenyanyasika na nimefanyiwa vitu fedhea na kila kitu, lakini madhari ya wenyewe wahusika wakuu wanazungumza na kila mtu anayezungumza anazungumzia kuhusu swala hili zima lipatikane nini mwafaka. Sema tu nataka nimuelekeze tu dada yangu, sio kwa ubaya. Unajua kwa hiyo mambo ambayo yamenifanyia huyu dada, na hisi sio huyu dada tu, kuna wengi ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi naomba tu ili swala liwe kama funzo kwa namna moja ama lingine lisiweze kujitokeza, kwa sababu leo mimi nimeambiwa naumwa, kuna mtu mwingine naye inawezekana kuna mgonjwa huko, mtu anatumia nafasi ya kutoa pesa na nini, lakini kumbe cha maana hakuna. Umenielewa vizuri? Na usitoshe kwamba kuna mambo mengi yanaweza kufanyika, sababu kama wanavyosema ulimwengu mkubwa, kila mtu na mazingira yake kwa ujumla, kuna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda tu kumsihi tu dadangu kwamba hii tabia sio nzuri, na hata kama hapa kumepatikana suluhisho basi asirudie tena, kwa sababu uzuri Mungu ameendelea kumpa pumzi, anaendelea kuishi. Kwa hiyo kama atakuwa akajisahau akaja akarudia tena kitu kama hicho, sio kitu kizuri. Yeye cha msingi anatakiwa kukaa, kutulia, kujua kwamba alifanya makosa, yamesamehewa na maisha mengine yanaendelea. Lakini kingine kwa sasa hivi mimi naona ili kama kweli ili tatizo limeisha, basi dada angerudi tu nyumbani na sio huku na wala kukaa wapi.
Arudi nyumbani kwa mume wake.
Arudi nyumbani tu kwa mume wake na si vinginevyo, kwa sababu Atakapoendelea kukaa huko atazidi tena yale yale. Rudi kule watakaa, wataombana msamaha. Wenyewe wanajua wenyewe. Wanajua wenyewe. Yaani waanze upya. Hilo ndio ushauri wangu.
Sawa. Baada ya yule dada kuweka wazi ile juzi kwamba watoto ni wa mzee na sio Gwamaka, wewe binafsi ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwa sababu mimi binafsi nilikuwa najua kabisa wale watoto wa Gwamaka, shemeji Gwamaka. Sikujua kama huyu mzee ndo mwenye watoto wake. Kwa sababu asilimia nyingi kama nilivyokuwa nakwambia, shemeji yangu ni muda mrefu sana sijawahi kuwasiliana naye. Yaani kuwasiliana naye kama ilivyo wasiliana na ile juzi ambayo ilitokea ile matukio. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana ya kumfariji kwa sababu niligundua yeye ndo anasimama kila bega hadi bega kwa nani? Kwa wajomba zangu. Unaelewa vizuri? Sasa leo nilipokuja kusikia au siku ile nilipofichuka siri kwamba ni ya huko, kwa hiyo nimeshindwa kujua, lakini tu uzuri tu kwamba wale watoto wakubwa na wapo na wanaendelea kuishi na hawa wenyewe hawa ndo wameshakubaliana. Kwa hiyo katika hili mimi siwezi kuzungumza chochote hapa, nisije nikatia tena vitu vingine ambavyo, maana hii tabia yenyewe tumejaribu tu kulimaliza, lakini sio kizuri kwa jamii, ili tatizo sio zuri kwa jamii. Inabidi yani kwa kifupi tujifunze. Kwa hiyo kwa kifupi tu nilijisikia vibaya nilivyogundua kwamba shemeji analea watoto ambao sio wa kwake, maana alijitoa kila mbinu, yani kila kitu ambacho alikuwa anachokifanya, kwa sababu dada kuna muda alikuwa ananiambia shemeji yako akafanya hivi, shemeji yako anafanya hivi, anafanya, na ndio maana hata matukio aliyokuwa anafanya tunapiga picha, nikaamini kabisa kwamba huduma hizi zinatoka wapi? Kwa shemeji yangu. Kwa hiyo sikuwa nafikiria kama eti kuna mtu mwingine au labda hayupo, na ndio maana hata siku ile nikakwambia kabisa kwamba hili tatizo labda Emi atakuwa analifahamu, kwa sababu Emi ndo yeye nilihisi mtoto wa kike kwamba anaweza kukaa na mtoto wa kike mwenzie nyumba moja, wakapanga wakapangua. Mimi sikuwa najua lolote. Kwa mimi nilikuwa nimeponza kwamba akisema tu tutoke kama dada, tunatoka kweli, tuna celebrate, tuna fry, tunapiga picha na vitu kama vile. Kwa hiyo kwa kifupi tu nikijibu tu swali lako ulioniuliza kwamba je, ulijisikiaje baada ya kujua kwamba dada yako wale, yani baada ya kujua kwamba dada yangu hakuzaa na shemeji hapo, nimejisikia vibaya tu kweli.
Sawa. Emi, kwa upande wako naweza kumpa mic M. Mtazamaji, pia tuligundua kwamba Emi alikuwa ni mshikasiri wa mahusiano ya mzee na dada pale, lakini kitu kingine dada yake alikuwa akitoka Mbeya akija huku Dar es Salaam, basi Emi anajua issue nzima na anakuwa anajua. Kwa nini Emi unafanya tabia za namna hiyo, na kwa nini uliamua kutudanganya? Uoni wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamezamisha jahazi la ndoa ya dadako?
Kiukweli sikujua kama haya yote yangetokea, kwa sababu dada mwenyewe ndo alikuwa ananiambia nifichie siri.
Kwa hiyo inaonyesha wewe pia ni tabia zako hizo.
Hapana.
Kwa maana yake hao mahusiano yao ulikuwa unajua?
Aliniambia, lakini sikumjua huyo mtu mwenyewe.
Na kuhusu issue za watoto ulikuwa unajua au hizo ulikuwa hujui?
Hizo issue za watoto sikujua.
Au kujua?
Ndio.
Na hakuwahi kukuweka wazi?
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe umejifunza?
Ndio, nimejifunza.
Dada, labda kwa upande wako turudi kwako sasa. Wewe mwenyewe nini kilikusukuma hadi ukaamua kuweka wazi kwamba watoto sio wa Gwamaka ni wa mzee, au ni vile vitisho vya huyu mzee ambavyo aliviongea siku ile?
Sababu kubwa ni nampenda mume wangu na nilikuwa nahitaji suluhu pia.
Uone kupitia kuweka hivyo wazi ndio inaleta hasira zaidi, au alikwambia mwenyewe weke wazi ndio atakusamehe?
Hapana, ni kwa sababu alishalifahamu toka siku ya ugomvi.
Toka siku ya ugomvi? Sawa. Mpe mic brother Gwamaka. Brother Gwamaka, kwanza pole sana na pole of course kwa wote waliokukuta, na nilikuomba kwamba bana usiondoke kwanza, kuna jambo tuzungumze. Jambo lenyewe ndio hili. Pole kwanza kwa ile siku umetoka hapa. Na vipi taarifa za kwamba watoto sio wako ulizipokeaje?
Asante, nashukuru. Sio jambo rahisi kama inavyofahamika, lakini ndio imeshatokea. Sina uwezo wa kubadilisha, lakini ndio uhalisia. Kwenye maisha yangu nimeshawahi kuumizwa, Lakini sija kuumizwa kiasi hiki. Sikuwaga najua kama dunia ina mafundisho ya namna hii, lakini dunia imenifundisha kwa namna nyingine. Sijui nilikosea au nilipatia. Kwa nashindwa kuelewa kama ni dunia ukiwa umepatia ndio inakuadhibu hivi au ukiwa umekosea ndio inakuadhibu hivi. Nashukuru Mungu hata kwa hapa nilipo na hii amani nilionao kidogo, mimi nimeachilia. Nachoshukuru tu Mungu, sasa nafanya ni process tu, nione jinsi gani hiyo ndoa tunaweza tukaivunja kisheria.
Yaani unataka kuvunja ndoa?
Yeah.
Sawa, naomba mpe mic dada hapo. Pole sana. Dada, unaweza kuongea kile ambacho ulitaka kusema na uliniambia mimi jana hapa kwenye kikao, nia yako ni kubwa ni nini? Unaweza kusogeza mic vizuri tukusikie. Ongea tu au unaona una uzito?
Nia yangu kubwa ni kumwomba msamaha mume wangu. Yaani bado nakuhitaji mume wangu.
Kwa hiyo kati ya mzee hapa na mume wako unamhitaji mume wako, au kwa sababu mzee amesema ana familia yake?
Hapana. Mimi nampenda mume wangu. Ni ibilisi tu alinipitia. Ila bado nakupenda. Naomba nifikirie tena kwa mara ya pili.
Blaza, una lipi la kusema? Shemeji ndo maneno yake, mimi sitaki kuongeza kitu.
Nikwambie, kumbukumbu zake zote nzuri ameshazifuta kwangu. Kwa hata nikamtazama, simtazami kwa kuona uzuri wowote ambao nilikuwa nauona mwanzo. Kwa hata nikisema niishi naye, sitaweza kuishi naye kwa sababu nitakuwa chochote kinachoendelea nitakuwa naona ni kile ambacho kilichotokea. Kuna mambo mengi yanaendeleaga, lakini kwa hili mimi nimwambie nimeshamsamehe na moyo wangu ni mweupe. Lakini tu naye apokee kama nilivyopokea. Tushirikiane, naomba tu hapa tushirikiane kwa sababu ile jambo limeenda kwa ukubwa wake. Sikuwa najua kama litaenda kwa ukubwa kiasi hiki. Familia, ndugu wametoa mtazamo wao na nimepokea maoni mengi, lakini kwa hiki ninachokwambia ndio halisia. Anamuomba tu yeye leo asiniwekee ugumu katika kufuata process za kisheria namna kuivunja ndoa kama kweli ananikubali. Hilo ndio ombi langu kwake, asiniwekee ugumu wowote wakati nitapomhitaji au akihitajika kwa swala la ushirikiano kwa ajili ya kuivunja ndoa kiserikali. Naomba achukue hatua hiyo na tuungane.
Kwa kusema hivyo maana yake haupo tayari kurudiana naye.
Iko hivyo, siwezi kulazimisha.
Haupo tayari.
Siko tayari hata kidogo.
Dada, umemsikia?
Naomba nisamehe kwa hilo.
Anasema hayuko tayari kurudiana na wewe wala kuendelea na hii ndoa kabisa. Hapo kaka, ndo maamuzi yako au tukupe muda wa kufikiria?
Nadhani nikipata muda ndio itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu ndio utakuwa unaniambia nianze kurudi kutafuta nilikokosea ni wapi, kwa sababu kama nilifanya kwa vile ambavyo nilivyoona nafanya iko sawa na imetokea hivyo, nikija kutafuta kosa, unaona itanigharimu kwa miaka mingapi kujua kosa langu?
Kwa hiyo hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Ila una amani naye,
Yani
una kinyongo naye.
Ndio maana niko hapa.
Dada, umekubali alichokisema?
Umekubaliana alichokisema?
Hapana. Yaani mimi nilikuwa namuomba asinifikirie kwa mabaya zaidi, akumbuke hata machache tu mazuri ambayo tulipitia.
Blaza, una hiyo nafasi ya kukumbuka mazuri?
Yalishakufa ndani.
Yalishakufa.
Yalishakufa yote.
Basi dada nisaidie maiki. Kikubwa nadhani una tatizo na mzee hapa. Mzee una tatizo na yule.
Sina.
Peaneni mikono. Dada una tatizo na Gwamaka, si ndio? Sawa, na Gwamaka una tatizo na dada. Peaneni mikono. Gwamaka una tatizo pia na Emi. Peaneni mikono. Kama pia na Alex hauna tatizo nani, peaneni mikono. Mzee hauna tatizo na binti pale.
Yupi?
Huyu.
Hapana, sina tatizo.
Peaneni mikono. Yaani mzazi mwenzako. Au una tatizo naye mzee? Eh? Una tatizo naye? Utaki? Sasa ndio tupo hapa kuweka vitu sawa. Basi ha? Sasa hapa tu maana hatuweki vitu sawa. Huyu sasa si kwa amani tu, sio kimapenzi. Peaneni mikono tujue amani ipo. Peaneni mikono bwana. Wewe ndo haijakuharibia huyu mzee, mapepe yako mwenyewe ndo amekuharibia. Mapepe. Mapepe. Peaneni mikono bwana. Usiwe hivyo. Wewe mwenyewe Mbona mwenyewe huyu mzee umemtikisia ndoa yake? Au unasemaje kaka?
Kabisa, yani yani kwamba yani kinachofanyika hapa tunatakiwa tukubali na matokeo.
Ndio kinachofanyika.
Ndio tumekuja hapa kukubali matokeo, kama tumefungwa tumefungwa, na kama tumeshinda tumeshinda. Tusitakiwe kusema kwamba eti bado, kwa sababu dakika 90 mimi nadhani zilishaisha na za nyongeza juu, umeelewa? Kwa hiyo hapo hatuna jinsi, kwa vyovyote inabidi tukubali kutoka moyoni. Na ndio maana mimi nimeswafia nia kwamba yote yaliyotokea mimi nimeshamaliza, sina tatizo lolote na watu wote hapa, ndugu zangu, shemeji zangu na mheshimiwa pamoja na hawa, naona yale yalishakuwepo na yameshafanyaje, yamepita. Kwa hiyo hata ukiniambia nianze kuwashika mikono tena, sio kuwashika mikono tu, kuwakumbatia madamu nini, usalama umefanyaje, umepatikana.
Dada, umemwelewa kakako?
Kiufupi namuelewa, namsikia lakini sijamuelewa. Kwa sababu yeye hawezi kuwa na tatizo, mwenye tatizo ni mimi.
Sasa huyu mzee amekukosea nini?
Yeye ameniharibia ndoa.
Ni kivipi?
Yaani mimi ndoa yangu kuharibika, siwezi kuwa na amani. Na mimi sijaja kwenye final.
Ndio, amekuharibia huyu, amekuharibia ndoa kivipi?
Nisikilize. Mimi sijaja kwenye final ya kusema nimekubali kuachika. Mimi nimekuja kutafuta suluhu ya kwamba bado nampenda mume wangu. Sijaja kuwa nimekuja kupokea matokeo. Ningetaka matokeo kuyapokea, ningeyakubali toka nyumbani.
Ila huyo ameonyesha hawezi kurudiana na wewe kata kata.
Nampa muda nifikirie zaidi.
Labda kumpa muda. Sasa huyu mzee kosa lake nini? Mbona wote hapa tumeelewana? Kwa nini wewe utakuelewana na mzee? Na ikiwa hamna alichokukosea wala hakukulazimisha.
Ninamchukia kwa sababu yeye ya kwake yanaendelea, ya kwangu yamesimama.
Alikuloga. Sasa hiyo kosa lake. Yeye amechanga vizuri karata zake.
Naweza nikasema ameniloga.
Amekuloga?
Naweza nikasema hivyo.
Kwani alikulazimisha? Miaka 6 kwenye mahusiano na watoto wawili.
Alinishawishi.
Mzazi mwenzako bwana, mpe mkono. Kushawishi sasa ndo kazi yetu wanaume. Wanaume kazi yetu ni kushawishi.
Basi angetumia nafasi nzuri, angenishawishia kwa mume wangu pia.
Kwani wewe kujua, mpe maiki, Gwamaka anataka maiki.
Nilikuwa naomba ni kuuliza, si nimeshamaliza, sinaweza nikaondoka?
Tushamaliza, tunataka tuwaeke hawa sawa. Unaweza kuchangia neno pia. Huyu mzee anakosa lolote?
Hapana.
Kwa unavyoona?
Sitaki kujua chochote kinachoendelea kutoka kwa.
Basi sawa. Dada, peaneni mikono.
Naomba tu mimi niondoke. Naomba niruhusu niondoke.
Mpe mkono mzee tumalize. Haya bwana mzee, kikubwa ashakupa mkono. Inatosha. Mtazamaji, mimi naitwa King Ivan 17. Happy birthday to mzee Chanel Lazarus Nchimbi wa kule Mkoe Ruangwa Lindi, lakini mwenyeji wa Namabengo Songea. Mzee, uwe na maisha marefu, Mwenyezi Mungu akutunze, akupe afya njema. Mimi kijana wako nakupenda sana na nazidi kukuombea umri mkubwa zaidi. Mzee Chanel Lazarus Nchimbi, Mwalimu Nchimbi, meneja wa Nyangao Secondary School. Keep shining, I love you so much. Nilikuwa na familia ya Gwamaka. Tunamshukuru Mungu tulipofikia ni hapa na amani imetawala, lakini ukweli umekuwa bayana. Nikushukuru mpaka wakati mwingine. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.